Siku nyingine tena tupo kwenye somo, tunaanza tena somo la kwanza kwa upande wa bezi baada ya kufanya somo la kwanza kwa upande wa solo. Jina langu ni lile lile ENOSH, halibadiliki. Leo tutaanza na gitaa la bezi pia kwa upande wa somo la kwanza kabisa. Lakini kwa hili somo naomba watu mnizingatie kwa sababu ni msingi mkubwa, na kuna wengine ni wapigaji wazuri na wanafanya vizuri, lakini hili somo waliruka. Kwa hiyo rudieni kwenye hili somo, ni la kwanza kabisa. Kwa hiyo rudia kwenye hili somo, litakusaidia hapo mbeleni, na hivyo vitu vyote ulivyo navyo vitakusaidia. Lakini wewe ambaye hili somo ukuliruka, hongera kwako, endelea kusonga mbele. Kwa leo tunaanza somo la kwanza kabisa kwa upande wa gita ya bezi. Sasa kabla sijaenda mbali, ni kuambie kitu kimoja tu kwamba nyimbo zote zinazoimbwa duniani zipo kwenye noti nane za solfa, zinaitwa noti za solfa, yani do re mi fa sol la ti do. Na hizo noti zina toni zake. Kwa mfano do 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 do, zote ni zile zile do do re mi fa sol la ti do. Hizo ndio noti nane za solfa ambazo inabidi tuzipate kwenye gita ya bezi. Do re mi fa sol la ti do. Sasa hizo ni noti kwa ajili ya wale wanaoimba, lakini sisi wa kupiga gitaa tukazipa namba. Kwa hiyo tunazipa 1 2 3 4 5 6 7 8. Lakini nane huwa inafutika. Kwa nini nane inafutika? Kwa sababu ni do do re mi fa sol la ti do. Sasa hii do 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 hii ya juu ni sawa na do hii ya chini, isipokuwa hii ni juu, hii ni iko chini. Kwa hiyo zote ni moja. Kwa hiyo ukishika hii do, ukishika na hii do ni kitu kile kile, isipokuwa hii inakuwa nyembamba, hii nzito. Kwa hiyo inakufa moja, hii nane inakufa. Kwa hiyo inabaki ni 1 2 3 4 5 6 7. Nafikiri hapo tuko pamoja. Kwa hiyo sasa tuanze mdogo mdogo. Tuanze na do. Do ni hii hapa. Do. Do. Tunakuja re. Re ambayo sasa hii ni moja, hii ni mbili. Kwa hiyo ni re, do, re, mi, tatu. Hii hapa. Do, re, mi, hii hapa tatu. Do, re, mi, 1 2 3. Do, re, mi, fa. 1 2 3 4. Kwa hiyo ni 1 2 3 4. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja. Tunaendelea kuongeza namba. Do, re, mi, fa, so. 1 2 3 4 5. Do, re, mi, fa, so, la, la. 1 2 3 4 5 6. Sawa? 1 2 3 4 5 6. Kwa ni do, re, mi, fa, so, la, ti, do, ambayo hii nane inakufa, lakini tutakuwa tunaishia saba, lakini zote ni namba, ila nane inakufa inabaki saba. Kwa hiyo ni 1 2 3 4 5 6 7. Narudia tena. Najifunze kutumia vidole vingi vingi, usitumie kimoja tu ukawa unazunguka. Kwa hiyo jifunze kutumia vidole vingi vingi. Jitahidi hizi za mwisho zile zinatumia kidole hiki cha mwisho, na za kwanza zile zinatumia hiki, na vingine ukiweza unachanganya hata vya katikati, ili vidole vyote vizoee, kwa sababu utakuja utakutana na noti huko mbele. Kwa ni do re, unaona natumia kidole hiki, mimi nakuja natumia hiki, nakuja natumia hiki cha katikati, nakuja natumia na hiki kitumike, nakuja natumia hiki, nakuja natumia hiki, nakuja natumia hiki. Ko do re mi fa sol la ti do, do ti la so fa Moja. Sasa do hii ni sawa na do hii, na do hii pia ni sawa na do hii. Sawa? Hii ni sawa na hii, na pia hii do ni sawa na hii, na pia hii do ni sawa na hii hapa, na pia hii do ni sawa na hii. Kwa zote ni moja. Kwa popote pale ulipo elewe kuhesabu namba ni vile vile. Kwa kama ni hapa ni sawa na hapa, basi na hapa itakuwa ni vile vile do re mi fa so la ti do. Kwa kuna namba zingine utakuwa unahesabia kwa kushuka chini huko mbele utakapoendelea utakuwa unahesabia kwa kushuka chini, lakini kuna namba utakuwa unahesabia kwa kurudi juu. Kwa mfano hii do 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 re do re, yani 1 2 3 4. Kwa mfano hii 4, ukisema 4 hii unakuta ni sawa na 4 hii hapa juu. Hii 5 ni sawa na 5 hii hapa juu. Hii sita, hii sita hii huku, sita hii unakuta ni sawa na hii huku, hii huku. Unaona? Kwa hiyo kuna namba utakuta tunavyoendelea kupiga mbele huko utakuta namba unaweza ukapiga chini au ukaamua, kwa sababu nyimbo inabidi upige juu, ukapiga namba za juu. Kwa hiyo shika kwanza hizo namba nilizokupa. Shika hizi hapa, shika na hizi hapa. Utakuja kuzikuta baadaye. Utakuja kuzikuta baadaye, zitakuja zitakusaidia. Nyimbo zote zitatoka kwenye hizi namba, hazitakwepa kwenye hizi namba. Kwa hiyo ukishika tu hizi namba, nitakuja nikuelekeze sasa namna gani unaweza kuzitumia kwenye nyimbo husika. Usilidharau gita la bezi ukajua gitaa la bezi ni rahisi. Gitaa la bezi sio rahisi sana kama watu wanavyodhani. Kujifunza ni kama rahisi, lakini unavyoingia kwenye kupractice ni kazi zaidi. Bora solo unaweza ukafanya running, lakini hizi unatakiwa utengeneze groove. Kwa hiyo tujikumbushe hizi namba, jihakikishe unaweza hizi zote na ushike za hapo, uhakikishe zote unaziweza, na anza kujizoesha, ujue hii hapa itapatikana wapi pengine. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mtu, ndio maana mtu anaweza akapiga huku akaja akapiga huku, kwa sababu anakuwa amejua namba ni zile zile, kwamba namba hii hapa ni sawa na hii hapa, na namba hii hapa hii pia ni sawa na hii hapa, na namba hii hapa pia ni sawa na hii hapa, na namba hii hapa pia ni sawa na hii hapa. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua kabisa nikishika hapa kabla noti fulani haijaisha naweza nikawa nimewahi nimeshika huku, kabla noti fulani haijaisha naweza kawahi akashika huku hivi akashika hivi. Kwa hiyo ni vile vile tu. Kwa hiyo zingatia hizi namba, hizi zitakuwezesha utafanya gitaa vizuri kabisa. Alafu sasa ukishaweza kuzishika, jaribu kufanya haraka. Do ti la so fa mi re do, do re mi fa so la ti do, do ti la so fa mi re do. Jitahidi kuziweza haraka haraka ili mkono uwe mwepesi. Na vidole tumia vyote. Anza kujifunza kutumia kidole gumba. Tumia kidole gumba, hakikisha nyuzi ilie. Ukiweza kidole gumba, anza kutumia hivi vidole. Na bezi vinatumika vidole hivi vyote vitatu huwa tunatumia kulingana na mahitaji. Sijajua, sijaona wengine wanaweza wakawa wanatumia vyote kulingana na mahitaji. Lakini kwa level mimi niliyoishia naweza kutumia vitatu kulingana na mahitaji ya kitu ninachopiga. Kwa hiyo jitahidi kuvizoesha vidole hivi vyote vitatu viweze kupiga nyuzi hivi, vyote vitatu viweze kupiga nyuzi hivi, vyote vitatu viweze kupiga nyuzi. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa leo tutaishia hapa. Tutaendelea, tukutane tena katika somo la pili. Nifuatilie kwa makini sana, utakuja kuwa mpigaji hatari sana, utakuja kufanya vizuri sana na utaona kwamba gita nilichelewa wapi. Ni rahisi tu, ni rahisi tu.